Washukiwa saba wa wizi wa kimabavu akiwemo msichana mmoja walio kati ya umri wa miaka 22 na 33 wamefikishwa mahakamani mjini Naivasha hii leo kwa mashtaka ya wizi wa kimabavu na umiliki wa bunduki kinyume na sheria. Willy Dennis Njiru anarejea tena na taarifa hiyo.
Saba hao waliofikishwa mahakamani humo walikamatwa na maafisa wa jasusi eneo la Nyondia vitongojini mwa mji wa Naivasha Jumamosi usiku. Walifikishwa kwenye mahakama ya Naivasha hii leo kwa mashtaka hayo. Mashtaka matatu dhidi yao ikiwemo wizi wa kimabavu, kumiliki mali ya wizi na bunduki pasi na leseni, yakisomwa dhidi yao na kuyakanusha.
Mlipatikana na bunduki yenye muundo wa Retay Falcon Pistol ambayo ilikuwa imefutwa serial number ambayo iliweza kuleta utatanishi kidogo.
Upande wa mashtaka ukitaka washukiwa hao kusalia kizuizini ili wakamilishe uchunguzi, kwani walidai taarifa zilizotolewa sio za kweli. Data yao iliwasilishwa jijini Nairobi kuwatambua.
The accused persons will remain in custody till then.
Kesi hiyo inatazamiwa kuendelea tarehe 14 mwezi huu, huku polisi wakiwa na kibarua cha kusaka bunduki inayodaiwa kuwa mikononi mwao.
You can have the 14th, Your Honor, the 14th of this month.
We leave it.
Willy Dennis Njiru, TV47.